Kwa majina naitwa Elionora Emily Wilfred, natokea Tanzania, Kilimanjaro, lakini mimi ni mzaliwa wa Same. Na ninasoma shule ya Mtakatifu Teresia wa Avila, ipo Mwanga. Na nimekuja huku NewYork, huku Marekani, ili kuweza kujihusisha na kujiunga katika hii program ya CSW, ambayo ni kirefu chake ni Commission on Status of Women. Na nimekuja kudai haki za wasichana wenzangu, haswa wale wanaoishi katika jamii yangu.
Hapa CSW wanazungumzia teknolojia na dijitali.
Ndiyo, ndiyo.
Shuleni mnatumiaje?
Shuleni, kwetu shuleni, hiyo teknolojia na digitali kidogo sio nzuri sana, kwa sababu unaweza kuta kipindi cha mambo ya kompyuta, kompyuta moja unakuta unashare wanafunzi 10, kuendelea 15, wakati kwa kawaida inatakiwa iwe labda kompyuta moja mtu mmoja. Sasa tukiwa wengi, mwingine anashindwa kuelewa kile ambacho kinaelezwa.
Okay.
Lakini pia elimu inatolewa vizuri, lakini sio kidigitali na kiteknolojia zaidi.
Na hivyo ndivyo maana umekuja hapa kuipigania.
Ndiyo.
Waongeze juhudi za kuwapatia kompyuta.
Yes, na kuwekeza kompyuta na vifaa vingine vya kiteknolojia ili tuweze kujifunza vizuri zaidi.
Na katika mkutano huu wa CSW umejifunza nini haswa, Carol?
Nimejifunza mengi. Cha kwanza nimepata kujifunza kwamba kuna matatizo ambayo yanatokea Tanzania, pia yanatokea nchi nyingine mbalimbali. Wapo wanaopata matatizo makubwa zaidi kwa wasichana haswa. Lakini nimejifunza kwamba teknolojia inaletwa kwa sisi wenyewe. Sisi ambao tumekuja kujishughulisha na kuhusika na haya mambo, tunaweza tukapeleka vitu ambavyo tumejifunza nyumbani na kuweza kuvishughulikia ili tuweze kuendeleza teknolojia yetu. Na tutaenda kudai kwa shule iweze iendelee kuwekeza na kuzidi kuwavutia wasichana wazidi kusoma shuleni kwetu, kwa sababu shule yangu ni ya wasichana na inataka kuendelea kuendeleza wasichana ambao wanapata tabu kama wanaoolewa katika umri mdogo, wanaonyanyaswa na hizi mila na desturi, wanazidi kuja shuleni na kusoma na kujifunza kama sisi wengine. Nikipata fursa na nafasi ya kuendeleza kwenye shule zingine, nitaendeleza na kuendelea kuongea kwa ajili ya wanafunzi wengine pia, kwa sababu nipo hapa kuwasilisha pia nchi yangu, kwa sababu naipenda nchi yangu na napenda wanafunzi ambao wanasoma kwenye nchi yangu.
Nimefahamu kwamba ulikuja hapa kuwasilisha tamko.
Ndio.
Tamko lako lilikuwa nini?
Nilikuja kuwakilisha wanawake 80 kutoka nchi 13 mbalimbali. 13. Na kati ya hizo nchi ni nchi yangu. Na tulileta vile vyote ambavyo tuliweza kuvijadili pamoja na tukazidi kuwasisitiza mkutano wa mataifa iweze kutupatia hivyo vitu ambavyo tunavihitaji kama teknolojia na vitu vingine. Na huo mkutano ulikuwa juu zaidi ya wanawake au wasichana, I mean wasichana wadogo kuanzia miaka 17 kushuka chini. Kwa hiyo tuliandika kwa pamoja na tukaongea, kila mtu ambaye anaona kwamba hichi kinaweza kikafaa katika kulileta ili liweze kufanyiwa kazi ili tuendeleze nchi zetu. Kwamba tunahitaji pia kuwaeleza wazazi kwamba leta watoto wote shuleni, tuwalete na tuwaendelee kuwakuza katika teknolojia nzuri. Maana teknolojia ina pande mbili, mzuri na mbaya. Lakini sisi tunataka wanafunzi wetu wa Tanzania wajifunze katika teknolojia ile nzuri. Mfano mmoja wapo ambao naukumbuka na niliupenda ni kuendelea kuwaendeleza wasichana wadogo katika kuwaimarisha waweze kuja kuwa viongozi wazuri, haswa wale ambao wanaishi katika hizi nchi ambazo kidogo hazina maendeleo. Kwa hiyo tuzidi kuwanyanyua juu, na pia wanawake. Tulikuwa tunaongelea wanawake na wasichana wadogo. Kwa hiyo sisi tulijikita zaidi katika sisi wasichana na wanawake. Ujumbe wangu ni kwamba ni ujumbe huu naotoa kwa watu wote, wasichana na watu wote, ni kwamba tuwapatie teknolojia nzuri na elimu nzuri kwa wasichana, wasichana wadogo na wanawake, kwa sababu wasichana wanaweza kuinua jamii yao, kuinua taifa lao na kuweza kuleta mambo mazuri katika nchi yetu, na tunaweza kuendelea kukua katika uchumi katika nchi yetu kwa kupitia hawa wasichana wadogo ambao wanapewa haki. Tunahitaji haki yetu na tunataka yote yaweze kutekelezwa kama tulivyoomba na tulivyodai.
Na wasichana pia wanaweza kuja na mbinu mingi ya kubuni teknolojia na kidijitali.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa hivyo unawasihi waendelee kwa hiyo sekta ya usayansi ama?
Yes, waendelee kwa hiyo sekta ya sayansi. Tunahitaji wasome na pia wasikatishwe tamaa katika elimu. Kuna kitu tunaita STEAM ambayo inaonyesha mambo ya sayansi, teknolojia na elimu juu ya mambo ya hesabu na mambo mengine ya kisayansi. Wazidi kujikita na wazidi kujiendeleza, wanaweza kuja kuwa watu wakubwa na wazuri zaidi. Mfano mimi mwenyewe nimekuja huku na nimeweza kuleta mambo mengi na nimeeleza shida nyingi ambazo tunazipata na suluhisho ambazo tunaweza kuzihitaji. Kwa hiyo nimekutana na watu wengi wakubwa sana ambao sikutarajia kukutana nao na nimewaeleza yale niliyokuwa nahitaji moyoni. Kwa hiyo na wao wanaweza.